Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo, ila usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 uweze kupata kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii huko. Na kubwa, wakati imebaki miezi michache kuelekea dirisha dogo la usajili la mwezi Januari kufunguliwa, tayari kumeshaanza tetesi za usajili katika klabu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara zikihitaji kuimarisha vikosi vyao. Na katika tetesi hizo za usajili zimedondokea pia kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo Simba inahusishwa na kutaka kumsajili mshambuliaji wa Al Ahli Tripoli ya Libya, Mabululu. Mabululu mwenye umri wa miaka 32, raia wa Angola, ni mchezaji tishio kulikweli awapo uwanjani na mara zote hatoki patupu bila kumwadhibu golikipa wa timu pinzani. Umakini wa mabeki wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Shabalala, Zimbwe Hujeyara, Abdulrazak Hamza, Chema Alon Fondo, Ukuta wa Yeriko na Shomari Kapombe ndio umemnyima nafasi ya kufunga goli Mabululu pale Tripoli nchini Libya kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Hata hivyo, ukuta wa Yeriko haukusaidia kitu ama haukufua dafu pale Benjamin William Mkapa Lupaso mbele ya Mabululu, kwani dakika 17 pekee zilitosha kwa Mabululu kutuma salamu kwa bilionea Mo Dewji, Try Again na mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu kuwa anastahili kusajiliwa wekundu wa Msimbazi. Yesi, Mabululu ni mshambuliaji bora kabisa barani Afrika kwa sasa. Yesi, bila shaka Simba inahitaji mshambuliaji kama Mabululu ilikuwa tishio zaidi mbele ya Yanga, Al Ahly, miamba ya soka hii barani Afrika na timu nyingine nyingi kubwa anazokutana nazo kwenye mashindano mbalimbali. Hakuna timu yoyote ligi kuu soka Tanzania bara inayoweza kumkataa mshambuliaji hatari aina ya Mabululu. Hivyo Simba Sports Club kuhusishwa na tetesi za kumtaka Mabululu ni habari njema kwa mashabiki wa soka wekundu wa Msimbazi. Hivi karibuni kiungo mshambuliaji Elie Mpanzu ametangazwa kujiunga na Simba Sports Club akitokea AS Vita ya DR Congo kwa mkataba wa miaka 2. Mpanzu ambaye ana umri wa miaka 22 alikuwa kilio cha wanasimba. Kila mmoja alitamani kuona usajili huo unakamilika baada ya kuwepo kwa tetesi za muda mrefu kuhusishwa na Simba Sports Club. Rekodi za Mpanzu, uwezo wake uwanjani ndio sababu kubwa iliyopelekea kila mwanasimba kutaka kuona dili hilo likikamilika. Kwa msimu wa mwaka 2021-22, Mpanzu akiwa na AS Vita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Kongo akifunga goli 15 na asisti 17. Hivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikiwa na Elie Mpanzu, Mabululu, Lionel Cristiano Ateba na Jean Charles Ahoua pale mbele, maji wataitamma watu wa Jangwani. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa dondoo mbalimbali na kila kinachozungumzwa na kutrendi katika mitandao ya kijamii utakikuta hapa.